Mpira una matokeo matatu na matokeo yake ndani ya matokeo matatu yako ya kikatili kama hayo. E bwana Salumu, karibu.
Asante, vipi hali?
Salama, mambo yanakwenda?
Poa, mambo anasemaje?
Salama kabisa.
Jana tumeshuhudia mvua ya mabao kwenye michuano ya Club World Cup na ilikuwa ni timu ya FC Bayern wameshinda mabao 10-0 dhidi ya Auckland City FC ya kutokea kule ukanda wa Oceania.
Mm. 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 Mm.
Unajua hii ni timu kutokea kule.
Magoli 10.
Unajua hii ni timu kutoka kule nchini New Zealand na yenyewe ndio mabingwa wa ukanda ule wa Oceania.
Mm. Mm.
Sasa hii timu jana imeingia, tunasema kwamba walidandia mtumbwi wa vibwengo.
Kwa nini?
Na hawa jamaa ni kwamba mi nawaonea huruma kwanza, na kuanzia jana mimi ni shabiki wao.
Mm.
Kuanzia jana, siku ya jana.
Waliofungwa?
Yes, mimi kuanzia jana ni shabiki wa hii timu ya Auckland City FC ya kutokea kule nchini New Zealand, na nitakuwa nikiwafuatilia kila hatua.
Ndio. Mm. Mm.
Unajua hii ni timu ambayo ni kama timu ya kujitolea. Ni timu ya kujitolea, timu ambayo haina wachezaji wake hawana mikataba ile ya kusema kwamba professional contracts, hawana mikataba ile ya kulipwa kabisa, kwa sababu na wachezaji wao wengi ni wachezaji ambao wanafanya kazi nyingine kwa ajili ya kupata kipato, na kiasi cha pesa ambacho huwa wanapata ni zile pesa za safari ambazo kila mchezaji huwa anapokea $90, ambao kwa Tanzania haifiki hata 250,000 hiyo, unajua eh?
Oh. Mm. Yep. Mm. Mm. Mm.
Haifiki hata $100.
Hatari kuliko. Basi wana haki.
Ile sasa $90, yes, sasa ile $90, sasa ile $90 ile ndio pesa ambayo huwa wanapata kupitia kama pesa ya safari.
Wana haki. Mm. Wana haki ya kuoga. Mm. Safari.
Wakiwa wanaenda kucheza labda mechi, wakiwa wanaenda wapi, hiyo ndio pesa ambayo huwa wanapata.
Mm.
Na wachezaji wao wengi ni watu ambao wanafanya kazi kwenye, yani ni wachezaji ambao mpira ni kama mazoezi, kwa sababu wana kazi zao, wengine wanafanya kazi siku nzima, wengine wanafanya kazi masaa 8, wengine wanafanya kazi masaa 10.
Mm.
Kwa hiyo baada ule muda ambao hawapo kazini sasa ndio wanaenda uwanjani kucheza.
Mm.
Na kwenye kundi lao hilo la wachezaji, goalkeeper wao Mr. Connor Tracy, yeye bana Mr. Connor Tracy, yeye ni nani unajua?
Mm.
Yeye ni dereva wa forklift. Bila shaka unafahamu zile forklifts zile kwa ajili ya kubebea maboksi, unakuta kama vigari fulani hivi vya kubebea maboksi, makabrasha, yani tunasema au makasha.
Okay. Mm. Ndo.
Yeye sasa ni dereva wa hicho kidude anakiendesha. Na ukijaribu kwa kupita pita kwenye peji za Bwigane TV pia, kuna picha ambazo nimeziposti kule na taarifa zao kamili kuhusiana na wachezaji hao.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa jana huyo jamaa alisema kwamba alijua kabisa kwamba ameacha kazi kwa hizi siku zote ambazo hatakuwepo kule nchini kwao, ameacha kazi ili akacheze mechi hizo dhidi ya Bayern Munich, Benfica pamoja na Boca Junior ambao wamepangwa nao kundi moja kwenye michuano hii ya kombe la dunia.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Amesema anajua kwamba atahangaika kwenye masuala ya kulipa bills, kulipa kodi na vitu vingine kwa sababu hatopata pesa katika hizi siku ambazo yupo nchini Marekani.
Ndio.
Lakini amesema kwamba kukosa pesa kwa sababu nimeenda kucheza mpira sio shida, kwa sababu naenda kuweka historia.
Mm. Mm. Kwa hiyo mtu anacheza for passion, yani kwamba mimi hiki kitu nakipenda basi nacheza.
Yes, yeye amesafiri kwa sababu anapenda, lakini wengi kati yao ni kwamba hawajasafiri na timu kwenda nchini Marekani kwa sababu wapo kazini.
Mm. Mm.
Na kwenye timu zao kuna wale watu wa mauzo kwenye kampuni za vinywaji, kuna mameneja wa kusimamia ardhi, sisi unaweza kusema kama madalali.
Okay. Okay. Mm.
Lakini pia kuna walimu, kuna wapaka rangi, yani watu wa kila aina wapo kule kwenye timu yao.
Mm.
Kwa hiyo sasa ule mkusanyiko wao ule ndo wakaunda timu inaitwa Auckland City FC.
Mm.
Timu ambayo ilianzishwa mwaka 2004, lakini mpaka hivi sasa imechukua ubingwa wa Oceania Football, ile shirikisho la soka barani humo au ukanda huo wa Oceania, ukanda ambao una nchi kama kina New Zealand.
Ndio. Mm. Kwa hiyo watu wanafanya kazi na huku wanacheza mpira. Ah, kazi kweli kweli.
Wanafanya kazi alafu wanacheza mpira. Kwa hiyo siku asipokuwa na siku ambayo wanakuwa hawana ile nini, hawana ile shifti, au siku ambayo wanakuwa hawajapata ruhusa ya kutoka kazini kama hivi sasa wanabaki kazini na mechi hawaendi kucheza.
Ukisikia kazini kuna kazi sasa ndo. Mm. Mm. Mm.
Na huyu golikipa wao anazungumza, anasema kwamba kuna siku ambazo huwa hawalioni jua.
Mm.
Hawalioni jua kwa sababu muda mwingi wanatumia muda mwingi sana wakiwa kazini.
Eh.
Wakiwa kazini wengine wanatoka saa 3 usiku, saa 3 kamili, wengine saa 3:30.
Ndio. Okay.
Akasema pia ni changamoto pia kwa kupata muda wa kwenda kufanya mazoezi na timu, lakini pia ni changamoto kwa wale wenye familia kuweza kuziona familia zao.
Mm.
Kwa hiyo unajaribu kuona ni timu ya aina gani ambayo walicheza nao Bayern jana, lakini pia wakafungwa mabao 10-0.
Ndio.
Mimi sikushangaa ile scoreline.
Kwa sababu nilitarajia watafungwa mabao mengi, lakini sikujua kama atafika 10, ila nilikuwa najua kwanza kuanzia mabao 5 lazima watafungwa kuanzia mabao 5.
Mm. Mm. Matano. Mm.
Nilikuwa najua kuanzia mabao 5 atakuwepo.
Hata hayo 10 basi yameweza kuwa machache kama ni hivyo.
Hata hiyo 10.
Mm.
Hiyo 10 yenyewe, na ukiangalia kwenye takwimu, kwa wale ambao hawajaangalia mchezo, wakiangalia kwenye takwimu pale wanaona kabisa kwamba hii mechi Bayern wenyewe ni kuna muda ni kama pia mpira ulikuwa unautafuta, kwa sababu kama watu wameweza kupiga pasi zaidi ya 300 kwenye mchezo, ina maana sio wanyonge kiivo, si ndivyo?
Mm. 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 Kabisa. Mm.
Sasa unajaribu kuona kama wangecheza labda na timu ambayo inamiliki mpira kwa muda mwingi tofauti na Bayern Munich, huenda pia ingekuwa ni changamoto kubwa kwao.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini tunasema bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi, jamaa wameshinda mabao 10.
Wazi. Mm.
Na kutokana na kile kiasi cha pesa ambacho wanapokea kama traveling allowance ile $90.
Mm. Mm. Dola 90.
Sasa hiyo $90 ina maana mchezaji ili afikie mshahara wa mchezaji kama Harry Kane ambaye analipwa kwa wiki kwenye kikosi cha Bayern Munich pale, ina maana mshahara huo anatakiwa, yani hiyo pesa ambayo anapokea yeye kama traveling allowance anatakiwa aitafute kwa muda wa miaka 107.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Yaani miaka 107 ndio anafikia mshahara wa wiki moja.
100. Ndo maana wanafanya kazi. Eh.
Kwa sababu huku hakuna pesa, kwa hiyo wanafanya kazi zingine.
Mm.
Kwa hiyo muda wa miaka 107 ndio anafikia mshahara wa wiki wa Harry Kane ambaye analipwa pale kwenye kikosi cha Bayern Munich. Kwa hiyo bana jana Harry Kane yeye hajafanikiwa kufunga bao kwenye mchezo ule.
Mm.
Ametolewa dakika 62 akaingia Jamal Musiala, akaenda kufunga hat-trick Jamal Musiala, lakini pia kina Thomas Muller alifunga mabao mawili.
Okay.
Wajerumani wawili walifunga mabao 5, lakini Wafaransa watatu wakafunga mabao 5 pia. Kwa maana Sacha Boey beki huyu alifunga bao moja, tukamwona Kingsley Coman akifunga mabao mawili pamoja na mchezaji aliyeibuka man of the match ambaye alikuwa ni Michael Olise, naye akifunga mabao mawili na kutoa assist 2, akaibuka man of the match katika mchezo huo.
Mm.
Lakini katika mchezo mwingine uliochezwa hapo jana kwenye michuano hiyo, Atletico Madrid wakapoteza kwa mabao 4-0 dhidi ya PSG.
Ndio.
PSG kwa hivi sasa ndio timu ambayo unaweza kusema kwamba ipo moto kweli kweli, ipo kwenye fomu nzuri kuliko timu yoyote ile duniani.
Mm. Mm. Yep, yep.
Jana wanapata ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya timu ya Diego Simeone, na kocha wao sasa Luis Enrique anaendeleza rekodi bora dhidi ya Diego Simeone, kwa maana katika mechi 16 ambazo wamekutana 1v1, kwa maana head to head, kwa maana Diego Simeone na Luis Enrique, Luis Enrique ameshinda kwenye michezo 10.
Mm.
Katika hii michezo 6 iliyosalia sasa ndio ile Atletico ameshinda na mingine wametoka sare.
Mm. Natoka sare.
Kwa hiyo hiyo ndio rekodi mbovu zaidi ya Diego Simeone dhidi ya kocha ambaye amecheza naye kwenye mechi zaidi ya 10. Kwa maana kuna makocha wengine amewafunga mechi nyingi, lakini amekuwa na rekodi mbaya zaidi mbele ya kocha Luis Enrique ambaye walianza kukutana msimu wa 2014-15 pale akiwa na FC Barcelona.
Mm.
Atletico Madrid hakuambulia chochote mbele yake. Sasa wamekutana tena huku kwenye UEFA msimu uliopita walikutana kwenye UEFA, Atletico walishinda mabao 2-1 tena pale nchini Ufaransa.
Mm. Okay.
Lakini leo wamekutana kwenye michuano ya Club World Cup na matokeo yake ni kwamba wamechezea gongo 4-0 katika mchezo ule.
Mm.
Lakini pia mechi nyingine Botafogo wameshinda mabao 2-1. Lakini pia kuna timu nyingine ambayo inaitwa kuna hawa Palmeiras, wao wametoka sare ya bila kufungana na FC Porto, na hiyo ilikuwa ni katika mchezo wa kundi A wa michuano hiyo.
Mm. Ndio.
Na michuano hiyo itaendelea tena kwa sababu tayari imeanza juzi kama nilivyokuambia, ilianza juzi tukishuhudia Al Ahly wakitoka sare ya bila kufungana na Inter Miami.
Ndio.
Ilikuwa ni mechi ya ufunguzi ile ambayo ilihudhuriwa na watu wengi, lakini pia wachezaji, lakini pia viongozi wengi wakubwa pia walikuwepo akiwemo rais wa FIFA Gianni Infantino.
Mm.
Sasa leo saa 4 kutakuwa kuna mchezo kati ya Chelsea dhidi ya Los Angeles FC.
Ndio.
Katika michuano hiyo mechi itakuwepo leo hiyo. Mechi itakuwa ni moja tu leo.
Okay.
Kwa hiyo kwa upande huo michuano ya kombe la dunia kwa ngazi za vilabu ndio iko hivyo.
Mm.